Ya, niliona kwa sababu nilipokuwa Kongo nilikuwa, yani mitandao yangu ilikuwa active. Kwa hiyo hilo swala, story kama hizo nimezisikia nikiwa Kongo mpaka narudi hapa, na ndio maana mimi muda wote bando huwaga liko on, data huwaga iko on. So masuala ya kuzungumzia Makonda yuko wapi, mimi sio msemaji wa familia yake. Ana mke anaweza akazungumza. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana hata mimi kipindi nimeumwa 2021 si nilikuwa Mwanza kwa bi mkubwa, lakini mimi na mamangu na ndugu zangu niwaambia marufuku mtu yoyote ajue kama niko hapa naumwa, na nyinyi waandishi wa habari hamkujua. Kwa hiyo kila mtu ana siri zake za familia na familia ina msemaji. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akazungumza ni yeye mwenyewe yuko wapi, au mke wake anaweza akazungumza yuko wapi. Kwa hiyo kila mtu ana principles zake za kuishi. Siwezi kuzungumzia Paul Makonda yuko wapi. So mimi sio msemaji wa familia. Yeah.
Lakini kwa jicho la kawaida mpaka inafikia wananchi wanamuulizia kiongozi wao, wewe unapata picha gani hapa?
Ya, hata hayati Magufuli wakati anaumwa akawa haonekani kwa sababu alikuwa kila Jumapili lazima aende kanisani. Watu walivyoona tu kwamba hahudhurii kanisani, ndio pale pale watu wakawa wanauliza rais yuko wapi, rais yuko wapi, rais. Kwa hiyo kuuliziwa ni jambo la kawaida na kuumwa kwenye maisha ni jambo la kawaida. Tuliumbwa na uhai na kuumwa ni wajibu. Ushanielewa? Kwa hiyo kuuliziwa kwa Makonda kwa sababu anapendwa sio tu watu wa Arusha. Makonda anapendwa na Watanzania wote kwa sababu anapigania wanyonge. Kwa hiyo ndio maana watu wanauliza yuko wapi, kama ilivyokuwa kwa hayati Magufuli baada ya kutokuwa anaonekana kanisani. Ushanielewa vizuri? Hata kuna kipindi makamu wa rais na yeye kuna kipindi akawa haonekani, watu wakawa wanauliza mara sijui yuko wapi, anaumwa sijui yuko wapi. Baadaye akaibuka akiwa mzima wa afya. Philip Mpango, si ndio ilikuwa hivyo? Yeah.
Taswira kubwa ambayo ipo ni watu wanamuona Makonda pengine amezikonga sana nyoyo za wananchi wa Arusha, uongozi wake umekuwa ni bora sana. Wewe kwa jicho lako unaoneje sasa?
Atarejea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atarejea na ataendelea kutimiza majukumu yake. Shanaelewa. Na Makonda alishawahi kusema sijaja duniani kuishi milele. Shanaelewa. Wanaotumikia wananchi siku zote hawaogopi kufa. Ndio maana hata manabii na mitume wote hakuna aliyependa kuishi miaka mingi duniani. Walitaka wamalize kazi yao waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wakapumzika kwa Mwenyezi Mungu. Maisha bora yako peponi kwa Mwenyezi Mungu, sio hapa duniani. Lakini majizi ndio linataka likae hata miaka 80. Yeah.
Sawa. Mpaka sasa bado hajajitokeza kusema yuko wapi, ingawa serikali kupitia RC wa Arusha alisema kwamba yupo likizo. Pengine wewe unahisi kulikuwa kuna haja ya wananchi kuendelea kumuulizia ikiwa tayari wameambiwa kwamba yupo likizo?
Kwa sababu kazi aliyoifanya Makonda akiwa katibu mwenezi kuzunguka nchi nzima ilikuwa ni kazi ya usiku na mchana. Ni kazi kubwa. Baadaye akahamishiwa Arusha. Kwa hiyo kama yuko likizo anastahili hiyo likizo baada ya kufanya hiyo kazi kubwa. Yeah.
Hivi umegundua kwamba stori yake kidogo inaendana na ya kwako? Kipindi fulani wewe ulipotea, hukuonekana kwa muda mrefu, lakini ukaja kuonekana. Pengine unahisi inaendana?
Yeah, kabisa. Yeah, si ni mamamba. Yeah.
Una ukaribu wote na RC Makonda?
Ni kiongozi wangu bora. Kwa hiyo lazima mbona nataka sikiliza niwaambie kitu kimoja. Mbona mnaniulizaga sana hilo swali kwamba una ukaribu na Makonda, mnatakaga nini?
Tunataka majibu tu, pengine labda mna urafiki, ukaribu.
Na hata kipindi cha nyuma ilikuwa ananiuliza Anko Magu wago unaongea naye sana. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja. Kipindi Nape amemkosea Makonda, nani Magufuli, kama unakumbuka vizuri. Kipindi amemkosea Yesu alitumbuliwa akiwa anatoka Arusha njiani anarudi hapa akaongea ujeuri. So kitu kilichotokea, Nape baadaye yeye alikimbilia kwa Benjamin William Mkapa. Wewe ni bwana mdogo ya juu ya mambo.
Na hapa alikimbilia wapi? Kwamba muombe msamaha kwa nani? Kwa Anko Magu. So mzee Mkapa akampigia simu Anko Magu kwamba nataka nije Ikulu, nina mazungumzo na wewe. Lakini Anko Magu kwa unyenyekevu alimwambia mzee Mkapa, usije Ikulu na kuheshimu sana, mimi ndo nitakuja nyumbani kwako. Na ndio maana ya unyenyekevu na kuheshimu waliokutangulia. Kwa hiyo mzee Magufuli ndo aliyeenda kwa mzee Mkapa, ndio mzee Mkapa akamwambia huyu kijana anaomba umsamehe. Baadaye akasema mimi namsamehe huyu. Baadaye sasa mimi ndo nikaambia huyu usimsamehe mpaka umtembeze kwenye jua kwanza.
Wewe kivipi?
Sasa mimi hawa viongozi kwani sina namba zao? Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni legend heavyweight. Ndio maana adhabu yake ikawa ya kutembezwa juani. Kwa hiyo na hili jua mpaka leo linamwakia.
Sawa, video yako imekuwa ikitrendi sana mtandaoni, namna ambavyo ulikuwa unazungumzia mambo ya Peter Msigwa, mambo ya Chadema. Sitaki kwenda kwenye mada hiyo, nataka nijue tu pengine Konki, una mpango wote wa kujiingiza kwenye siasa?
Mimi kiukweli sitamani kabisa kuwa mwanasiasa. Sitamani kabisa kuwa mbunge. Yaani katika maisha yangu nakataa hiyo kazi kwa sababu kazi ya ubunge kwa nchi yetu hii lazima uwe liongo, na mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Kwa mimi siwezi kwenda kwenye jimbo kule nimetumwa na viongozi wangu wa juu kawadanganye utaleta maji. Kwa hiyo tayari mimi natumwa kwenye uongo, siku nikifa maana yake nimeikosa pepo. Kwa hiyo siasa ni uongo kwa hili taifa. Siasa za Ulaya huko Marekani watu ni wa kweli. Akisema California kama hivi Trump anagombea sijui nani, akisema nitaleta kitu fulani jimbo la California, wanajua ni baada ya muda fulani. Lakini hapa ukiwa mwanasiasa lazima uwe liongo, na ndio yani unatumwa na siasa ukadanganye. Kwa hiyo sitaki maisha ya kuvunja amri 10 za Mungu. Na ndio maana mimi nawashangaa sana hawa siku hizi kuna viongozi wa dini na wenyewe eti ni wanasiasa. Wewe ni liongo tu. Shanaelewa vizuri. Unakuta unawaahidi watu jimbo la Kawe maji kuweka nini, hakuna unachokifanya. Kwa hiyo ni issue ya uongo. Ndio maana sitaki siasa.
Shukrani.
Mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nitaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.